Mmefaradhishiwa kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaradhishiwa kufunga waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun. Hii ndio tarafu ya pili. Tarafu ya kwanza ni ya ayyuhalladhina amanu. Ibada ya funga ni ibada maalum kwa watu maalum, alladhina amanu, waliomwamini Allah tabaraka wa taala. Wakishikamana na ibada hii ya funga, Allah anamaliza akisema la'allakum tattaqun. Na kalimatu la'alla, kwa wale ambao wanasoma masomo ya lugha katika fani za masomo ya lugha, masomo ya nahau, neno la'alla linapokuja katika Qur'an ma yufidu taraji. Neno la'alla linapokuja katika Qur'ani halifidishi matarajio, innama tufidu at-tahqiq, linafidisha uhakika, uhalisia, kwamba Allah anaposema la'allakum tattaqun, mkishikamana na ibada ya funga na mkafunga kisheria, hatutafsiri tukasema la'allakum tattaqun, yani tunatarajia mtakuwa cha Mungu. Hapana, kwa hakika mtakuwa ni wacha Mungu. Allah hawaamrishi katika jambo ambalo mkiliendea kiukamilifu alafu muwe na matarajio yasiyokuwa na uhakika. La'allakum tattaqun, kwa hakika mtakuwa ni wacha Mungu. Nadhara ba'du as-salihin, tumekwisha kamilisha ibada ya funga na Allah akasema ayyama ma'dudat, na hiyo ni jamu qilla, jamu qilla ma annahu shahrun kamil. Jamu qilla yani ni wingi ambao unaashiria vitu vichache au masiku machache, pamoja na kuwa kinachozungumziwa ni mwezi mzima, sababu mwezi katika Uislamu ima ni siku 29 au 30, lakini imekuja ni jamu qilla, ayyama ma'dudat, na tumekwisha shuhudia jinsi alivyokwenda kasi na mbio masiku hayo. Natokea jana na wengine leo tukisherehekea ibada ya Eid, Eidul Fitr. Nadhara ba'd as-salihin ila al-mutazayyinin fi yawm al-Eid faqala, mmoja katika wema aliwaangalia watu waliojipamba vizuri wakapendeza siku ya Eid, faqala, akasema baada ya kuwaona wamependeza, akasema ma hadha illa khuraqan tubla wa lahman taakulu dudu ghadan. Amewaangalia watu waliopendeza katika siku ya Idi, mmoja katika watu wema waliotangulia akasema ma hadha, sioni hiki alichokivaa katika mavazi, pamoja na kuwa kapendeza, lakini mavazi haya hayana umri mrefu, yatachanika, yataoza. Lakini na mwili ambao ndio umevalishwa yale mavazi akapendeza, sioni chochote kwa mtu huyu illa lahman taakuluhu dudu ghadan, isipokuwa katika kiwiliwili hicho ni nyama tu zitakazoliwa na wadudu siku ya kesho. Kwa hivyo pamoja na mwanadamu kupendeza, lakini mavazi yake yatachakaa na nyama zake zitaliwa na wadudu siku ya kesho. Waqala ba'dhum, na baadhi yao wakasema baada ya kuona baadhi ya watu wakicheka na kufurahi sana siku ya Eid, watu walioshikamana na ibada ya funga na funga ikawaachia athari. Wanaangalia watu wanacheka sana siku ya Eid, wana furaha iliyoruka mipaka. Akasema, in kana haula tuqbila siyamuhum fama hadha fi'lu shakirin, ikiwa hawa wanaocheka na kufurahi mpaka furaha inazidi inaruka mipaka, kama funga zao zimekubaliwa na wanauhakika, fama hadha fi'lu shakirin, Lakini hiki wanachofanya sio kitendo cha watu wenye kumshukuru Allah. Lakini wa in kana lam tuqbal siyamuhum, ikiwa kama funga zao hazijakubaliwa, fama hadha fi'lu lkhaifin, haya si matendo ya watu wenye kuogopa. Kama wanakiri funga zao hazijakubaliwa, walikuwa na makosa mbalimbali, afu wanacheka mpaka wanafika mahali wanaruka mipaka ya Allah. Fama hadha fi'lu lkhaifin, si katika matendo yenye ya watu wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, siku ya Idi ni siku ya furaha.